Kinara wa Cord Raila Odinga na kinara mwenza Moses Wetangula walioongoza wanasiasa wa Cord kuendeleza wito wa kufanyika kwa kura ya maamuzi. Walikuwa katika shule ya upili ya wasichana ya Butere, kaunti ya Kakamega, kwenye hafla ya kutoa shukran kwa kuchaguliwa kwa mbunge wa Butere Andrew Toboso. Hapa Odinga alifafanua kwa nini kura ya maamuzi ni muhimu.
Wazungu wanasema yule ambaye anavaa viatu ndiye anajua pale hizo viatu zinamfinya. Sasa viatu tumevaa baada ya uchaguzi, tukaanza kutembea, tukasikia kama inafinya, na pale ambayo inafinya inaitwa mambo ya devolution.
Wanasiasa hawa wakishtumu hatua ya Rais Kenyatta hapo jana ya kutoa vyeti vya umiliki wa ardhi kwa wenyeji wa eneo la Pwani, wakidai haina msingi wa kisheria ikizingatiwa kuwa kumebuniwa tume ya kitaifa ya ardhi inayofaa kushughulikia masuala yote yanayohusu ardhi.
Ugatuzi ndio inafinya, inafinya kwa sababu hatukuweza kipimo sawa. Tulisema ya chini 15 kwa mia, lakini hatukuweka kule ya juu. Tukafikiri tutakuwa na watu wakarimu, watatoa kwa ukarimu, lakini kwa bahati mbaya tukawa na wachoyo.
Hafla iliyohudhuriwa pia na seneta wa Kakamega Boni Khalwale.
Tumeleta katiba inasema hapana kupatia watu madaraka. The new constitution is about giving resources to the people of Kenya mashinani.
Na kwa upande mwingine, kiongozi wa upande wa idadi kubwa ya wabunge Aden Duale aliwaongoza wanasiasa wengine wa muungano wa Jubilee kupinga wito wa kufanyika kwa kura ya maamuzi. Duale alikuwa ameandamana na seneta wa Kericho Charles Keter na wabunge wengine watano wa Jubilee kuhudhuria hafla ya kuchangisha fedha za kununua basi la shule ya upili ya Musaria eneo la Sigowet, kaunti ya Kericho.
Hiyo referendum mpaka ipitie kwa county reps wetu. Kwanza before hajakuja bunge italimwa na county reps wetu. So it is not about a million signature. Lazima raia tuambie. Si maneno ya 1 million signature.
Hatutaki referendum. Tumepata asilimia 34 without going through a referendum. Getting 40 or 50%, 40% iko kwa Jubilee manifesto. Manifesto ya Cord, nani amejua alikuwa ameweka zero.
Wanasiasa hawa walionekana kumlemea gavana wa Bomet Isaac Ruto aliye mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye amekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kutaka kufanyika kwa kura ya maamuzi.
Today we are challenging Isaac Ruto. Don't usipayuke payuke. Read the constitution, prepare yourself, we will prepare ourselves. Tukutane uwanjani.
Kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja sasa, swala la kuwepo au la kwa kura ya maamuzi ndilo limewatawala vinywa wanasiasa, huku vuta ni kuvute ikiendelea kushuhudiwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.